Naitwa Margaret Sengeka, ni mkazi wa kijiji cha Ishila, Kanda B. Mimi ni mama niliyejifungua watoto watatu tarehe 17 mwezi wa 12 2021 katika hospitali ya Government Kahama. Baada tu ya kujifungua nimekaa kama wiki 3 nikiwa na mume wangu, lakini alitoroka, alinikimbia, sijui alipo na simu hapatikani. Nalea watoto wangu kwa shida.
Mimi ni waombe wanaume. Wanaume mpo? Hii ni baraka. Halafu anakimbia. Jamani, mimi naomba kwanza tuanzishe mchango hapa, mama tumsaidie. Mama, utachukua namba yangu ya simu, sawa? Watoto watakuwa wameletwa na Mungu na watasimamiwa na Mungu. Na mimi hapa sasa hivi nakuchangia. Hii hapa 200,000 ikusaidie ukanunue mahindi, usilale nazo nyumbani. Nyingine 100,000 hii hapa. Zinakuwa laki ngapi? 300,000. Watakula, wataishi vizuri, na wala usiwe na hofu na wala usilie. Hii ni baraka kwa Mungu. Na mbunge wako yupo, na diwani yupo, na mbunge wa viti maalum yupo, na madiwani hawa nimewaleta. Watoto watakuwa na watavaa vizuri. Huyu mama mwe karibu naye kama viongozi, mwe karibu naye kama serikali. Serikali inaanza kwa mtendaji, kwa mwenyekiti wa kitongoji, inakuja kwa mwenyekiti wa kijiji, inakuja kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Hiyo ndo serikali. Na taarifa hizi mnapoona watu wanahangaika hivi katika mazingira magumu, ni vizuri kutoa taarifa mapema katika ofisi ya diwani, ofisi ya mbunge na viongozi wengine wa halmashauri. Kuna ofisi za ustawi wa jamii, mnazipa taarifa mapema kwa ajili ya sapoti. Niwaombe wanaume mnaowakimbia wake zenu kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia, na huyu aliyekimbia familia yake, tutataka tupate kwanza jina lake na familia yake, yeye anakotokea ni wapi, tumtafute, kwa sababu tukipata jina tutamtafuta tu. Serikali haikimbiwi. Ndio maana unaweza ukafanya maovu ukakimbia, lakini ukashikilia huko kwenye mkono wa dola. Na kama yupo na ndugu yake hapa au rafiki yake yuko hapa anasikia, ampe taarifa arudi haraka. Tukimpata kwa utaratibu wa kumtafuta sisi, tunamweka ndani. Serikali hipo haiwezi kuwatelekeza watoto, tutawalea. Ndio maana hata unaona leo tumeanza kumsaidia na tutaendelea kumsaidia kushirikiana na wenzetu na wadau wengine ambao tutawajua watachangia. Na nyinyi wananchi msimtenge, endeleeni kumsaidia huyu mama. Na viongozi wa vijiji na kata, mnapoona mambo kama haya, chukueni hatua haraka, msisubiri mpaka mbunge aje.